Alright, niruhusu tupate kuendeleza zaidi pale tuliachia hapo jana, na nashukuru Mungu kwamba ametuongoza, ametulinda, ikiwa ni siku ya TBT, wiki inaelekea kamilika. Mungu amekuwa mwaminifu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nakumbuka basi hapo jana tulikuwa tunaangazia tukapata kujua kwamba mbona Mungu, yani wakati ambapo unafuata maagizo ya Mungu, je, ni yepi atakutendekea? Unapofuata maagizo ya Mungu, unapotii sauti ya Mungu, je, utapata faida zipi? Utatendekewa na yepi? Tulijua hapo jana na tukajua kwamba unapofuata sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu, anakupa more than enough. Na vile vile pia sababu nyingine ya Mungu kukupa more than enough. What is the other reason ya Mungu kukupa more than enough? Ili Mungu, ushaitamani Mungu akupe, ushaiona watu, mtu ako na magari manne matano na kadhalika, mpaka unashindwa huyu magari yote anafanyia nini na kadhalika. Mpaka sometimes unaweza jiuliza maswali. Wacha nikwambie, ya Mungu ni mengi. Kwa hivyo basi labda una maswali na kadhalika, basi wacha nikupe siri moja ya Mungu kupa more than enough. Siri moja Mungu kupa more than enough. Na kabla pale, ningependa kushukuru wewe ambaye umetizama pale. Iwapo ungependa kusemezana nami, of course my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu nipate kupitia kwa 0722 24 39 49. Na hiyo ndio pia nambari unatumia pale kutuma sadaka yako. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeshika vizuri 0722 24 39 49. Naam, na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapo chini, nitakuwa vema tena zaidi. Na nikaribishe kwenye mkutano ambao utakuwa Jumapili inayokuja, hii Jumapili tarehe 29 mwezi wa 6 pale Deliverance Church Airways. Nakaribisha tena zaidi. Karibu tumwabudu Mungu kwa pamoja, tumsifu kwa pamoja. Itakuwa ni Yada Worship Fest at 10. Wanasherehekea miaka 10 tangia kuanzishwa kwa Yada. Kwa hiyo basi karibu sana tusherehekee kwa pamoja, na zaidi pia tushukuru Mungu kwa kutuongoza nusu ya mwaka huu. Kwa hivyo nakaribisha, itakuwa ni Jumapili ijayo tarehe 29 mwezi wa 6 pale Deliverance Church Airways in Utawala. Kwa hivyo iwapo uko pale, unahakikisha kwamba unafika pale DC Airways. Ukipanda magari ya Airways kutoka Ambassador pale, pahali inafika mwisho, hapo ndipo church iko tu on your left, hapo utaiona moja kwa moja. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Karibu tena zaidi. Iwapo unapata challenge yoyote, nipigie kupitia kwa 0722 24 39 49. Naam. Kwa sasa niruhusu tupate kuendelea pale ambapo tuliachia hapo jana katika kitabu cha Luka. Luka sura yake ya 5, Luke chapter 5. Niruhusu tusome tu verse, from verse 3 to verse 7. Leo niruhusu tufike verse 7. Luke chapter 5 from verse 3 to verse 7. Maandiko yanasemaje? Naam. Verse 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi kuwafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako na nitazishusha nyavu. Verse 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Verse 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Naomba kwamba ukapate kunena nasi na punguzo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani ukanena nasi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam. Naposoma pale katika andiko hili tupata kutambua kwamba walifika mahali, of course tumeongea kuhusu Mungu kupeana more than enough, na mojawapo ilikuwa ni kufuata maagizo yake Mungu, ndiposa akapeana more than enough kwa wale ambao ni watumishi wake. Na sasa hivi naangalia pale, ukisoma katika mstari wa 7, Biblia inasema kwamba aliwapatia na wakawapungia mikono marafiki zao. Na Mungu atakupa tu more than enough iwapo umetambua siri moja. Siri kwamba Mungu anapokupa vile ambavyo amekupa, hajakupatia tu kwa ajili ya tumbo yako na familia yako peke yake, amekupatia kwa ajili ya watu wengine pia. Naam, nasema hivyo kwa nini? Walipopata wakatambua kwamba wamepata vingi, hawakubaki navyo tu, waliitia marafiki zao katika vyombo vingine waje ili washerekee pamoja. Kwa hivyo ili Mungu akuaminie na akupe more than enough, ni wakati ambapo pia nawe unafika mahali unatambua kwamba hajakupa ili unenepe peke yako, ili ukajenge ma empires. Yani kwa kila city umejenga mavitu, uko na manyumba 20, nyumba zote ziko na bedroom 15, na uko wewe.
Bedroom 15 kwa kila siku tutapeleka wapi? Sema kwamba ni vibaya, lakini anapokupa amekupa kwako wewe na wale ambao amewaweka chini yako. Kuna watu ambao Mungu aweka chini yako. Do you know, ndiposa unasikia wakati ambapo pesa zinakosa kupatikana, ukipata labda salary, tuseme kama walimu salary zao zimechelewa. Salary ikichelewa walimu, si walimu peke yake wanateseka, ni kwa sababu huyo mwalimu akipata pesa, akipita pale kwa gate kuna soja. Soja yule anampatia kakitu. Haya, akienda pale, akiingia nyumbani kuna mama mboga pale nje. Mama mboga anamuzia tumboga pale. Kwa hivyo utapata kwamba hizo pesa ni ka chain zinatembea. Kwa hivyo Mungu anapokupa kila amekupa, hajakupa uburudike we peke yako. Unapotambua kwamba si yako peke yako, ndipo basi unakuwa mwepesi wa kufika mahala ambapo Mungu akuelekeza kwamba hii kitu umepewa, peana pale, basi Mungu atakupa zaidi. Unajua wengine wetu kuna utoto ambao ni kwamba ushaiona mtoto ambaye umemnunulia switi, ukimpatia kaswiti ya kule ka lollipop, anachukua naye kwa mdomo, alafu anambia nipatie, umempatia mbili, so amebaki na moja kwa mkono na nyingine analamba karibu kumaliza, alafu namwambia kwamba nipatie hiyo moja ambayo imebaki, anakataa mtoto. Kwa hivyo unapofika mahali ukiona utoto kama huo, Mungu hatakuaminia kwa chochote, hata kupatia si kwa chochote, bali hata kuaminia kwa vingi, kwa more than enough. Ili akuaminie kwa more than enough ni wakati unafika mahali unatambua kwamba ninapofanya hivi Mungu hajanipa kwa ajili yangu tu. Kuna mtu ambaye unaishi mjini, wazazi wako wanateseka kule ushago. Mungu alikupa ili uwe baraka kwao, lakini nawe pia unakosa kuwa baraka kwao. Let me tell you, milango ya kuleta zaidi, utapata tu just enough ya kula wewe na familia yako. Kama unazidi kumtumikia Mungu atakupa tu just enough, hatakupa more than enough. Kwa nini? Kwa sababu hujajua kwamba hela ambazo umepata wahitaji kuwa baraka kwa wengine, wahitaji kuwa baraka mpaka yule soja kule, yule msichana wa kazi pale kwa nyumba. Lakini unapokosa kutambua hayo, Mungu hatakupa more than enough. Utabaki tu unapata just enough. Ile kidogo tu, ile kung'ang'ana tu kidogo, unakosa, unashindwa. Kwa nini God? Ni wapi nilifanya makosa? Si kwamba umefanya makosa, na kama kuna makosa basi hujatambua siri hii. Siri ya Mungu kupatia more than enough ni ipi? Ni wakati ambapo unajua kwamba Mungu hajakupa vyako tu ukae peke yako. Wengi ambao ukiangalia watu wengi ambao wamefika mahali wamefaulu, wamesonga, na si mambo na wokovu, kuna wengine hata hawajaokoka, lakini wametambua siri hii kwamba wanatoa, wanapatia maskini, wamejenga sijui nini, wanasaidia. Basi wamejua siri hii. Na kwa kujua siri hii inawasaidia kwamba wanafika mahali Mungu anawaaminia na anawapa vingi na vingi na vingi zaidi. Si Mungu atufungue macho upate kujua ni watu aina gani Mungu ameweka chini yako, wale ambao inabidi uwe wa baraka kwao. Usipokuwa baraka kwao, haya, usije ukalaumu. Kwa hivyo siri ambayo nakupa pale, siri ya kipekee ni kwamba wakati unapotambua kwamba Mungu hajakubariki ili ule peke yako, ujaze tumbo yako. Kuna mmoja alisema, roho yangu tulia, maana gala limejaa na kadhalika, akifikiria kwamba ni kuponda tu raha amepata mali. Akaambiwa, mjinga wewe, nafsi yako inahitajika. Na hivyo ndiyo aliaga. Na kuambia kwamba Mungu anatupa vitu ili ukikosa kujua maana hiyo, hata urefu wa maisha labda saa zingine hutapata. Utafika mahali utakuwa kama utajiri, anajaza gala, anafikiria ni yake tu kula na kulala, akachukuliwa na Mungu. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madomandala, niruhusu tuendeleze zaidi hapo kesho. Na katika yote, siri ambayo wastahili kujua ya kipekee ili Mungu akupe more than enough, mojawapo ndio hiyo, kwamba unapotambua kwamba mali si yako tu, bali Mungu amekupa ili kufikia pia wengine wengi. Wewe unatumika tu kama channel, basi hapo umeshapita mtihani. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madomandala. Naam, wakati umefika kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo ukiwa pale, hakikisha kwamba umetoa sadaka yako, ambapo chini ya video hii, kabla uweze kusubscribe, hakikisha kwamba number 1 umetuma sadaka yako, maana ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo toa sadaka yako. Nambari ya simu ya kutoa sadaka ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutoa sadaka zako ni 0722 24 39 49. God bless you unapotoa sadaka yako pale na kusupport ministry hii, na Bwana akutende wema. Mie ni VMM, nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema tena zaidi. Toka kwangu hapa VMM, mkipenda Victor Madomandala, nikumbushe kwamba Jumapili inayokuja hii ya tarehe 29 mwezi huu wa 6, nakaribisha kwenye Yada Worship Fest ambayo itakuwa Utawala Airways. Itakuwa pale Deliverance Church Airways In Utawala. Kwa hivyo karibu sana ili tumwabudu Mungu, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Nitakuwepo pale, nitakuwa na MC. Kwa hivyo karibu tusepetuke pamoja, na kuahidi kwamba kutakuwa na kusepetuka, kumsifu Mungu na kuabudu. Karibu tulie pia kwa pamoja tukimwabudu Bwana, tukimwambia Bwana wastahili, maana ni kama si Bwana ambaye amekuwa upande wetu hatungalikuwa tulivyo. Kwa hivyo karibu Jumapili inayokuja tarehe 29 pale Deliverance Church Utawala Airways. Ni wapo umepata challenge yoyote ya kusafiri, unaweza nipigia simu kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, nitakuelekeza zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo ni kuambia kwamba siri ya pekee ya kupata utele kutoka kwake Mungu, ya Mungu kuaminia na more than enough, ndio hii kwa kirefu. God bless you. Usiondoke kabla usubscribe, subscribe hapa na Mungu akutende wema. Bye bye.